Chuo Buzz, kipindi chako hewani. Leo ni safari ya moja kwa moja kuelekea chuo cha Mkwawa, na hapa tunaanzia Iringa mjini ambapo ni kilomita almost kama kilomita 3 hivi, na hapa ni Iringa mjini. Kutoka hapa kwenda mpaka chuo cha Mkwawa ni kilomita 3, na usafiri mkubwa unaotumika ni bajaji. Yani usafiri mkubwa unaotumika katika wanafunzi wa chuo cha Mkwawa ni bajaji. Kwa hiyo ukipata bajaji kiukweli unakuwa kuna urahisi wa kufika. Kwa hiyo na sisi tunaondoka kwa bajaji design kama hiyo, speed 100, speed ya 4G ili kuelekea chuo cha Mkwawa. Kumbuka ni Chuo Buzz Online. Hapa sasa ndio tumekaribia maeneo ya Mkwawa getini Pundamilia hapa. Kwa hiyo siku ambazo kunakuwa na mahafali na nini, mazingira huwa yanaonekana kama hivi. Unaona watu wamebeba maua, wamebeba nini, kila kitu kinachoendana na masuala ya mahafali. Kwa hiyo siku za mahafali Mkwawa nje huwa kunakuwa hivi. Hili ni eneo ambalo linaitwa Makanyagio. Unaona kumechangamka kweli. Na hapa ndipo lango kuu la kuingilia chuo cha Mkwawa. Unaona wanafunzi wakiingia. Na hii hapa sasa ni overview ya muonekano wa chuo cha Mkwawa kwa juu. Yote haya yanawezekana ndani ya Chuo Buzz. Pia unaweza ukaona ni namna gani ambavyo wanafunzi wanatoka chuoni. Katika kipindi cha corona ni kwamba walikuwa wanaingilia lango moja, lakini walitenga, kuna sehemu ya kuingilia na sehemu ya kutokea. Ndio maana hapa wanatokea upande wa huku, lakini kawaida wao wanatokea upande wa geti la upande wa kulia ukiwa unatoka. Huu ndio muonekano wa juu kabisa wa ofisi pamoja na lecture rooms ambao unaweza kusema kwa haraka haraka ni madarasa ya chuo cha Mkwawa. Kutoka hapa chini mpaka kule juu kabisa unakuona kama kuna mnara. Yote hayo ni majengo. Sasa tuingie ndani tuone kile kitu ambacho tulikusudia kukuonyesha. Ni Chuo Buzz. Kama unapenda sana mambo ya kusoma au wewe ni mzazi, ni mwanafunzi, basi chuo cha Mkwawa ni chuo kinachokufaa kwa ajili ya kumwandaa mtoto wako kishule shule zaidi. Hapa ni notice board kama unavyoona mbao za matangazo, yani matangazo yote makuu ya chuo huwa yanawekwa hapo. Lakini hapa unapopaona hii ndiyo parking, sehemu ya parking, reception na kila kitu. Ina maana parking, magari ya mabosi wa chuo wanapaki eneo hilo hapo. Na hii ni floor ya juu, ndio unaona hapa wanafunzi wamejipanga. Na hii ni sehemu nzuri yenye vimbweta, hewa safi, yani mtu anayetaka kuchill, kutulia anakuwa eneo kama hili hapa. Kumbuka ni Chuo Buzz, tunadodosa yale mambo ambayo ni ya muhimu sana. Mkwawa ni chuo ambacho kikweli kinatoa elimu nzuri, shule nzuri, yani akijakaa kishua kimekaa kishule shule. Hapa ni jengo ambalo ni jengo zuri kuliko majengo yote yaliyopo chuo cha Mkwawa, na inaitwa CDF Lecture Rooms, ambapo ina ya downstairs na upstairs pamoja na nyingine nyingine, kuna vipande vingine pembeni. Ni jengo zuri, jengo la kisasa, limeboreshwa, limejengwa vizuri. Serikali basi ichukue pongezi yake na muonekano wake wa ndani kama hivyo hapo kidogo. Moto sasa, vision and mission ya chuo kikuu cha Mkwawa ambacho ni Constitute of the University of Dar es Salaam. Kwa nje unaweza kuona mazingira yalivyo safi kabisa kipindi cha mvua, hali inakuwa sawa, baridi kali na vitu kama hivyo. Unaona mazingira yalivyotulia. Muonekano sasa wa maeneo yale ya uwanjani na nini, ukitokea kwa mbali ni mazingira ambayo ni mazuri. Hii hapa sasa ndo kule ambako kuna administration, kuna labs mbalimbali za wanasayansi, physics, chemistry, biology zipo maeneo haya hapa. Hili ni laboratory ya physics ya pamoja na vitu vingine. Unaona kwa muonekano wa juu zile ofisi za viongozi, ofisi za wakuu wa chuo, sehemu ya administration, unaona vijana wakichakalika. Ni Chuo Buzz. Kumbuka kwamba shule ni sehemu kubwa ambayo jamii imewekeza kwamba ndio inayotoa watu na kuwajenga. Lakini tunasema elimu ni ile unayoipata kila siku. Kwa hiyo katika kupitia kipindi cha Chuo Buzz unaweza ukaona mazingira ya Mkwawa yanavyopendeza. Katika kupitia katika kipindi cha Chuo Buzz tunakuonyesha vyuo vyote Tanzania. Yaani tumeanza na chuo cha Mkwawa, lakini baadaye tunahamia chuo kingine. Yaani vyuo vyote vitakuwepo hapa. Tunaviwekea overview ili tuweze kukusaidia wewe kufahamu ni chuo gani bora kinachokufaa. Kwa Mkwawa kiukweli, kama unataka kusoma kupiga shule ya maana, chuo cha Mkwawa kinafaa. Waulize waliosoma chuo cha Mkwawa, watakwambia mziki wake ulipo. Mwanzoni Mkwawa ilikuwa sekondari, na hapa sasa ilikuwa sekondari, baadaye ndo ikabadilishwa. Hii ni geti la juu sasa, geti namba 2 la kutokea. Kwa hiyo tunatokea geti la juu ambalo mara nyingi wachache wanaopita huku, labda wanaoishi mitaa ya huku pembeni ndo huwa wanatokea hapa. Kwa hiyo sisi tunatokea hapa hivi, afu baadaye tunarudi tena huko nyuma. Kwa hiyo tukirudi huko nyuma tunakuja kuona hapa kuna sehemu bustani nzuri, kuna mazingira yamekaa sawa sawa kama hivi unavyoona, miti ya kijani, mazingira mazuri yametulia.
Design kama hiyo hapo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba Mkwawa ni chuo kizuri na kinachofaa kwa mwanao au wewe ambaye unatamani kuja kupiga shule ya maana, so mbwembwe. Maana GPA haichezi hapa, GPA haichezi. Ukicheza hivi umedisco, ukicheza hivi umesap. Kwa hiyo kipindi kinapigwa kweli kweli na wanajali sana vipindi, malecturer wako serious sana na attendance ya watu, lecture rooms na kupiga pindi la maana. Kwa hiyo mzazi unayempeleka mwanao chuo cha Mkwawa au wewe uliyepo chuo cha Mkwawa una uhakika wa kupata shule ya maana. Hili ni geti la chini sasa, maana mwanzoni tulitokea geti la juu. Haya, geti la chini namba 1 tunatokea hapa, ndipo unapokuja unaona nimekimbiza kidogo video ili irahisishe kufika sehemu husika. Na huu ndo mtaa unaoitwa Makanyagio, wengine wanaita Facebook hapa FB, ambapo ndo wanafunzi wao wanakutana jioni jioni, wanapiga story basi wakiwa wamekaa hapa wamechill nini, wanazungumza, badilishana mawazo, au wanapita, au wanaingia, au wanatoka. Kwa hiyo inakuwa ni congestion fulani hivi. Sasa ni muonekano wa chuo cha Mkwawa, design kama hiyo hapo. Sasa siku za mahafali huwa yanafanyika kama hapo unapoona uwanjani, panaandaliwa vizuri maridadi kabisa, pamepangiliwa. Alafu baada ya hapo sasa majukumu yote yanayohusu mahafali na shughuli zote zinafanyika, na baada ya hapo mambo mengine yanafuata. Basi ni kuachie nafasi uweze kuangalia kitu gani kinachoendelea hapo. Pale mahafali ambapo wanaendelea, wanapomaliza sasa pale jopo lile linaondoka, ndo kama hivyo hapo.
Basi ndio namna hivyo, wanaondoka, na wanaofuata hapo ni wahitimu.
Nikukumbushe kuwa katika kipindi hiki cha Chuo Buzz tunadodosa masuala yote ya vyuo vikuu, vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati. Kwa hiyo tutayadodosa yote, tutayazungumza yote hapa hapa: changamoto, maisha, mahusiano, biashara, na maisha baada ya chuo na maisha ya chuo pia. Vijana wanakutana na changamoto gani na ni changamoto gani wanayoipata baada ya kumaliza vyuo, kwa sababu tuna watu wengi waliomaliza vyuo wako mtaani. Basi ni mambo yote tutayazungumza hapa hapa ndani ya Focus Digital ndani ya YouTube channel yetu. Kwa hiyo endelea kubaki na sisi, endelea kuwa na sisi. Chuo cha Mkwawa ni chuo ambacho ni bora, yani hakijakaa kishua kiukweli, kimekaa kishule shule. Kwa hiyo ukija pale au kama uko pale, basi jipange kupiga msuli wa maana, na hivi ndivyo maisha yanavyokwenda.
Naam,
Unaona safari sasa inakuwa imeishia kama pande hii hapa, ili mambo mengine yaweze kuendelea, wahitimu wao na majuu yao pamoja na waongoza msafara na nini, ili ikiishia hapo basi mambo yao yametulia.
hivyo ndivyo alivyokuwa mambo katika Mkwawa.
Ni Focus Digital. Usisahau kusubscribe ili upate video nyingine inayofuata baada ya hii.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.